Sasa wewe unataka Zanzibar ibadilike, hiyo Singapore unaitengeneza vipi? Watu kukaa barabarani, masoko yale ya kibanda maiti ya mabati.
Nimekusogezea story kuelekea hapa visiwani Zanzibar, ambapo hii leo katibu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis kupitia Bahari FM amepata nafasi ya kujibu baadhi ya hoja ambazo baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo wamekuwa wakiziibua katika mikutano yao mbalimbali inayoendelea hivi karibuni. Kwa zaidi ni kuhusiana na kupinga mchakato wa ujenzi wa masoko ambao unaendelea kwa hivi sasa kama maono ya Mheshimiwa Rais katika kuwatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo, ambapo Mbeto ameeleza sababu za kuongezeka kwa gharama pamoja na kuthibitisha kwamba wakandarasi wa masoko yote si wakandarasi wa nje bali ni wakandarasi wa ndani.
Lakini kuna miradi mingine. Juzi tulikuwa Chuini pale na Mheshimiwa Makamu wa Pili tukiweka jiwe la msingi katika soko la Chuini. Jana mmesikia maneno, oh, masoko yamekuwa na bei pesa nyingi. Fantastic, nitoe historia fupi kidogo ya haya masoko.
Naam, karibu.
Kwa nini serikali imefanya maamuzi yale? Kama utakumbuka, Dr. Mwinyi wakati akiwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kabla hajawa rais, alifanya ziara kwenye makundi mbalimbali. Moja kati ya makundi aliyotembelea ni makundi ya wafanyabiashara, na wafanyabiashara wadogo wadogo wakamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, tuna changamoto tatu, kama mtakumbuka wanahabari. Changamoto la kwanza, hatuna pahala rasmi pa kufanyia shughuli zetu, tunanyanyasika tu, mara leo pale Komba Wapya, mara leo Matumbaku, mara leo wapi, wanahamishwa tu. Kwa maana hiyo, hilo lilikuwa la kwanza, kuwatafutia maeneo ambayo yenye hadhi ya kufanya biashara. La pili, wakamuomba mgombea kipindi kile, hatuna mitaji, tunataka mitaji ya kufanya biashara zetu. La tatu, wakamuomba wawe na mfumo maalum wa kulipa kodi moja tu kwa mwaka, kama unakumbuka, ikaja vile vitambulisho vya wajasiriamali. Sasa Mheshimiwa Rais immediately, na anajua kwamba Zanzibar asilimia kubwa hawako katika mfumo wa ajira rasmi, ni wingi wamejiajiri kwenye biashara. Rais akakaa akaziagiza halmashauri ifanye maarifa kutafuta masoko ya kisasa ya kudumu. Umeona ilivyokuwa? Halmashauri A na B ikaanza mchakato kwa kuingia tunaita PPP, Public Private Partnership. Kama unakumbuka, ikaanza ile miradi. Lakini wakati inaanza ile miradi ikawa inasuasua. Hao waliopewa wakawa wanasuasua, hakuwa na uwezo. Nakumbuka halmashauri waliwahi kukopa pesa CRDB kama bilioni 6 hivi, lakini halmashauri hazina uwezo wa kuweza kulipa yale ama kukopa pesa nyingi. Serikali ikalichukua lile swala, ikalibeba wao serikali sasa kuhakikisha masoko yanakwenda. Nakumbuka Mheshimiwa Makamu wa Pili alifanya ziara kule Chuini, akawaambia kwamba hapa hatuwezi kuendelea na swala hili, hatuwezi kuendelea, lazima serikali ifanye maamuzi magumu. Serikali ikafanya maamuzi ya kujenga. Itajenga vipi? Serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum. Na ikumbukwe kwamba idara hizi maalum tuna kitengo cha ujenzi, na hawa vikosi hawajaanza kujenga miradi ya Dr. Mwinyi ama ya serikali ya awamu ya 8. Unakumbuka Fantastic, hata majumba ya Michenzani yameendelea wale wakati wa Rais Karume walijenga idara zetu maalum vikosi wakamaliza, na kazi nyingi tu wakawa wanapewa. Basi sasa ikabidi halmashauri hizi A na B wakatiliana saini na idara maalum chini ya garantia ya serikali kuu kwamba hii miradi itekelezwe sasa na vikosi vyetu kupitia wakala wetu wa ujenzi. Tuna kampuni ya ujenzi kwenye idara hizi. Wakapewa soko la Kwereke, wakapewa vikosi vya JKU, soko la Jumbi wakapewa mafunzo, na soko la Chuini wakapewa zimamoto. Kama kawaida ya mradi, ikabidi wale waandae kila kitu kinaitwa BOQ na mchoro ramani wa kujenga. Baada ile michoro kupelekwa ZBA, ambayo pia msimamizi huyo wa serikali Mara jamaa wanasema kuna kampuni nyuma ya vikosi. Alete, mimi mkataba naujua na nimeuona. Akenda halmashauri zote atapewa, baina ya halmashauri na idara ya vikosi vya SMZ chini ya wizara. Wakasaini hiyo michoro. Sasa ile michoro baada ya kupelekwa kule ZBA kwa wakala wa kandarasi wa serikali, wao ndio wasimamizi wa miradi, hakuna mtu kutoka nje hapo, wanapotosha tu. ZBA ikapitia kulingana na maeneo. ZBA ikaitaka sasa wakandarasi wale wanaojenga idara zetu kwamba waandae sasa mchoro mwingine kutokana na maeneo. Kwa mfano eneo la Kwerekwe pia zamani kulikuwa na soko, lakini kulikuwa na jaa, lakini eneo la Jumbi hivyo hivyo. Kwa maana hiyo sasa zile costing ndio yao kwa wanaisema cost zimeongezeka kwa sababu gani? Sasa wenyewe wanakwambia kama jambo hulijui, siku zote tunasema basi tafuta kwanza uelimisho. Kwa mfano soko la tuseme la Jumbi, mchoro wa mwanzo kulikuwa kama na bilioni 12 na something hivi, ambapo mchoro wa mwanzo ulikuwa na B plus G1 basement, ground floor na floor moja. So tunaita kitaalamu B plus G1. Lakini baada ya mapitio na kutokana na hali ambayo baada ya mapitio tukawa sasa tukapata mchoro mwingine ukaona G plus 2. Mwanzo soko hili la Jumbi kulikuwa na floor 2. Sasa baada ya mapitio tukawa sasa na ile floor tatu, ground tatu zile pamoja na gorofa na basement, ambapo masoko haya yanajengwa ya kisasa. Ndio maana hiyo cost ikaja mpaka milioni 20 na milioni 24. Haikuja tu kwa kuwa hata mchoro ule ulibadilika kwa maelekezo ya ZBA. Kwa maana hiyo sasa tukawa na soko lile la Jumbi litakuwa na uwezo, mwanzo ilikuwa na uwezo kuchukua capacity ya watu kama 1000. Sasa hivi linaenda kuchukua watu zaidi ya 2300. Imeongezeka zile floor, imeongezeka na jeep. Sasa haya hawayajui. Sasa na masoko yao yote yameshafikia asilimia ngapi? Asilimia 60 ya ujenzi. Sasa hivi wako katika hatua ya roof kuwezeka yale yanayowezekwa, pamoja na kufanya finishing za ndani na kujenga. Lakini nakwambie masoko haya ya kisasa kutakuwa na ile basement chini, kutakuwa na parking minada, lakini kutakuwa na facility kama cold room. Leo wafanyabiashara wengi mazao yao yanaharibika, mboga mboga, matunda, vitoweo. Leo ujenzi wa masoko haya yanaenda kutatua matatizo. Lakini chengine nataka nikwambie kwamba wenzetu tunatembea kwenye nchi za watu, sofahamu, tunatembea kwenye nchi za watu. Leo mtu msomi anakuambia masoko hayana maana, amezoea nchi kufanya, yani anataka Zanzibar watu wafanye biashara ovyo mabarabarani. Dr. Mwinyi akasema anatafutia mahala sahihi na pa utulivu, hilo kosa.
Okay.
Leo tunajenga masoko hata Dar es Salaam hakuna. Mfano soko la Kwerekwe. Kwerekwe soko lake lile litakwaza la square mita 33,000, ambapo ukilinganisha na soko la Kariakoo mara mbili zaidi, soko lile linakuwa liko juu zaidi. Sasa litakuwa na uwezo soko la Kwerekwe likikamilika kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 5,000. Hawa wale watakaopata maeneo, seuze wengine minada, kutakuwa na parking, kutakuwa na mambo chumzo. Kwa maana hiyo soko lile litaweza kuhudumia kwa wakati mmoja zaidi ya watu 15,000 kwa wakati mmoja. Sasa angalia jinsi Dr. Mwinyi anavyopanga biashara. Maana hata huyo aliosema kwamba tuna soko la hoteli za kitalii, hivi mtalii atakuja kununua mchicha barabarani umewekwa chini? Ni vitu vya kushangaza kabisa. Unakaa mtu katika podium unazungumza vitu ambavyo mtu akikusikiliza kama kiongozi chofahamu unashangaa kabisa. Dr. Mwinyi anachofanya, anatengeza mazingira mazuri ya wafanya biashara. Maana yake mtu hata akitoka nje akija sokoni anajua na kwenda kwenye soko, kila kitu kimepangiliwa vizuri kabisa. Na Dr. Mwinyi hakuanza serikalini, kwa nakumbuka sisi kama chama tulianza pale Suki Darajani.
Bazari.
Bazari, yeah.
Kulikuwa na makontena tu mabovu pale ya kutu. Unaona sasa palipokaa vizuri. Hivyo ndo mji unaopangwa. Nyinyi mnasema mnataka kuifanya Zanzibar Singapore. Singapore inafanya kila mtu akupanga bidhaa barabarani. Wenzetu sisi tumetembea. Tulipokuwa makamishna huko kwenye utalii tumetembea. Hakuna mtu anafanya biashara ovyo, kiolela. Mji lazima upangwe. Biashara iweko wapi, kitu fulani kiweko wapi. Na ndio maana nakwambia fantastic, Dr. Mwinyi anapanga mji. Watu wapi wafanye biashara, wapi watu watembee, wapi watembee barabara za pahala pa mapumziko. Na ndio maana ukaona vitu kama hivyo. Lakini soko la Korekwe. Soko la Korekwe tunasema B plus G plus 2 liangalie. Yani basement, ground floor na floor nyingine juu mbili, ambapo patakuwa na vizimba zaidi ya 10,000. Sasa hawa watu sijui, na soko la Korekwe kama bilioni kama bilioni 29 ya mwanzo, mchoro wa mwanzo, lakini baada ya kuongezeka kama mwingine nimekuja bilioni 35, lakini linaweza kuaccommodate watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa mimi nadhani watu nataja hizi figa ili wafahamu lengo ni nini. Na hizi zote mtu anasema oh, kuna kampuni, nendeni pale, kampuni na mikataba ipo, idara zetu za vikosi ndio inafanya pale. Na ndio maana nitamtajia mpaka certificate installment zilizolipwa kwa wakati. Na ndio maana mradi huu umefikia sasa hivi takriban 56% unaenda kukamilika. Sasa ukija soko la Jumbi tumelisema. Soko la Chuini. Soko la Chuini mchoro wa mwanzo ulikuwa unakwenda kama bilioni 32. Lakini lile eneo la Chuini ni la changamoto. Eneo linalojenga soko ni eneo lilikuwa kama nini, tuseme kama bonde ambalo palikuwa panalimwa mpunga, panakaa maji mengi sana. Baada ya ujenzi kuanza kuchimba ametoka maji mengi sana. Lakini ukumbukwe soko lile la Chuini kwa nyanya linajumuisha pamoja na parking ya mabasi ya kisasa. Sawa? Kwa maana hiyo mchoro wa pale ikabidi ubadilike kutokana na mazingira ya pale. Lazima ardhi ya pale ifanyiwe utaratibu wa kitaalamu, ndio kosti zikaongezeka. Lakini nikwambie soko la Chuini likikamilika zaidi ya wafanyabiashara 2500. Hao ni wale wako ndani, bali wanaokuja wanaondoka, bali wanaoleta, lakini facility zote, huduma za kibenki, huduma za kiafya zote, na huduma za kumbi za mikutano, haya masoko pamoja na maofisi zitakuwa za kisasa kabisa. Sasa wewe unataka Zanzibar ibadilike, hiyo Singapore unaitengeneza vipi? Watu kukaa barabarani, masoko yale ya kibanda maiti ya mabati. Sasa halafu sasa kitu kingine wanachokisema Wazanzibar wanakiona, wanajua, wanamuona rais anaelekea wapi. Mimi nataka nikwambie kwamba soko la Chuini la square meter za mraba takriban 8,300 ni kubwa, tunaita kama Pentagon ile. Sasa haya ndio mambo yanayofanyika. Na kwa sababu gani kumetokea hizo verification? Kwa sababu ya hayo kuongeza flow ili kupata maeneo mengi ya kufanya biashara, lakini kuongeza kitu. Na hapa sasa ndio maana niwapongeze ZBA. ZBA baada ya kupelekewa michoro na wakandarasi tuliowapa kazi, wakashauri wao, wakaelekeza michoro mingine. Kwa maana hiyo mradi ule wa masoko unajengwa na wazawa, kwa maana vikosi vyetu kama ndo macontract, lakini unasimamiwa na ZBA ambayo taasisi ya serikali ya majenzi. Haya, hiyo kampuni gani iliyopewa pale kutoka nje? Sasa sometime viongozi tusitumie majukwaa, na mimi napenda, na mimi niko wazi sana, wao wananielewa. Mimi nyeusi nasema nyeusi, blue nasema blue,